Beba maumivu yangu, beba majeraha yangu, beba maumivu yangu, beba sitakuwa.
Tunalo neno.
Amina kuhani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo kuhani.
Roho ya umaskini
Tunakuja kwenye roho ya umaskini, ndiyo.
inatusumbua sana wana wa Mungu.
Roho ya umaskini ni mbaya.
Ndiyo.
Roho ya umaskini haifai. Roho ya umaskini inatesa.
Ni kweli.
Amina.
Amen.
Na umaskini ni roho ambayo haina dalili nzuri kwa mwanadamu, kwa sababu chochote ambacho utakusudia kukifanya huwa kinakufa.
Amen.
Huwa kinakufa. Hakiwezi kwenda mbele.
Ndiyo.
Kama ni kazini utaona ni balaa na mikosi. Ukipata mshahara magonjwa yametokea. Roho ya umaskini. Kuhani alifundisha akasema roho ya umaskini hata ukiwa nayo Madam Karo utashangaa hata kama umeahidiwa vizuri na mtu amekuahidi iwe ni bosi, utashangaa ghafla kila alichokiahidi anageuka. Hakitimizi. Kwa sababu gani?
Ni kweli kuhani.
Ile roho ya umaskini inaenda na mvaa yule kuzuilia, kukawiza. Utajikuta wakati huna hela uko safi tu, ukipata hela tu shida zinaanza.
Ndiyo. Kuhani, kwa nini wana wa Mungu wana roho za umaskini?
Roho ya umaskini kwanza, roho ya umaskini ni tuangalie kidogo katika maandiko matakatifu, tukisoma ile Marko 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 20. Ndugu mtazamaji, utasoma mwenyewe maandiko hayo ni mengi, lakini utaona Yesu alivuka mpaka ng'ambo ya nchi ya Wagerasi.
Ndiyo.
Alipoenda pale alikutana na mtu aliyekuwa na pepo. Alikuwa na vifungo vibaya na makazi yake yalikuwa ni makaburini. Na ndugu zake na watu wenye nguvu walijaribu kumfunga kwa kutumia minyororo na pingu za kawaida, lakini alikuwa anazikata kama kitu cha kawaida. Na akisha kata na alikuwa akikimbia, hakuna mtu aliyekuwa anamuweza. Mbio za kwanza anatua makaburini. Kumbe zile roho zilizokuwa zikimfanya aende pale zilikuwa zimemweka katika hali ya kutokufanya chochote. Lakini asili ya Mungu, Mungu alituumba, alimuumba mwanadamu ili afanye kazi. Ametuumba tumekamilika, ili ya kwamba kama ni kazi yako.
Ndiyo.
Ndio maana Adam na Eva walipewa kazi ya kulima na kutunza bustani ya Eden.
Amen.
Kwa sababu gani? Asiyefanya kazi hatakiwi kula. Na walipokuwa wanaitunza pia kuna matunda akawaelekeza wakawa wanakula pale kabla hawajamuasi Mungu. Kwa hiyo huyu mtu kwenye nchi ya Wagerasi naye alifungwa na roho za umaskini ambayo ni mauti. Kwa sababu alipokuwa akienda kule makaburini, jamani makaburini, Bwana alifundisha kitu, yani mpaka ukimsikiliza unasikia raha. Makaburini wanaendaga wenye kuomboleza, makaburini wanaenda wenye kwenda kuzika, makaburini wamelala waliokwisha kutangulia mbele za haki.
Ndiyo. Amen.
Sasa lakini huyu jamaa yeye lile pepo likumkamata yeye ni kumkimbiza makaburini.
Makaburini.
Hawezi kufanya kazi yoyote, amefungwa vifungo vibaya na vizito. Kwa hiyo roho ya umaskini inaweza ikatokana pia na vifungo kutoka kwenye mababu zako, kwenye familia yako, vifungo ambavyo vimefunga maisha yako. Sawa, unamcha Mungu, sawa, unaenda unasali, unaabudu, unatoka, lakini kuna vifungo unaweza ukafungwa bila wewe kujijua. Mimi ningekukaribisha uje uonane na kuhani Elia Abel Haule aweze pia kukusaidia, kwa sababu kuna vifungo vingine huwezi ukaombelewa tu hapo tu hapo, ninatakiwa kuzungumza na kukuelekeza namna ya kufanya.
Amen.
Huyu mtu alipokutana na Yesu, huyu mtu wa makaburini, kitu cha kwanza, ingekuwa hata na wewe ndugu mtazamaji lazima ungeshangaa, kwa sababu alipiga kelele akasema, tunakuapisha kwa Mungu usituangamize.
Ndiyo.
Sasa kama pepo anasema usituangamize, tena pepo anamuomba, tunaomba tuamuru tuwaingie wale nguruwe. Manake vile vifungo vilivyokuwa ndani ya yule mtu ni mapepo. Na wakati amewauliza nyie ni wewe ni nani, akasema sisi ni legion, maana ni jeshi. Kwa hiyo kuhani Karo, roho ya umaskini inaweza ikawa ni jumla ya mapepo. Kuna chuma uleto humo ndani, viko ndani ya mtu. Kwa sababu gani? Huyu mtu kwa kuwa hajui ndani yake vimekaa vile vifungo, hawezi kutambua.
Ndiyo.
Huyu mtu wakati Yesu ameuliza ninyi wewe ni nani, hakutamka jina lake. Unaona? Lakini Lakini watu wengine wanaweza kufikiri pale ile region kwamba ni jina. Lile sio jina, yani maana yake tu wengi. Ni jeshi la mapepo lilikuwa limekaa ndani ya yule mtu. Kwa hiyo alipotoka akaingia kule ndani ya nguruwe, nguruwe wakakimbia wakaingia baharini wakafa huko.
Ndiyo. Mm.
Na huyu mtu mara akafunguliwa. Tena akamsihi Yesu amfuate. Yesu akamwambia, nenda kahubiri jinsi yalivyo matendo makuu kwa ndugu zako. Ndugu mtazamaji, roho ya umaskini ni mbaya. Inaweza ikaleta umauti hata kwenye biashara yako.
Amen.
Unachukua mkopo, unashangaa mkopo unapotea.
Ndiyo.
Kuhani alifundisha vitu akasema mpaka unashangaa unakopa kwenye vikoba mpaka 500 unakopa, ukikopa wenzako hata ndio, yani unakopa na ikifika zamu yako hupewi, na siku ukipewa ndio linatokeza tatizo la kuramba kile ulichokipata. Yaani unajikuta unaingia kwenye umauti, vitu ambavyo kutegemea.
Ni kweli.
Watu wengi wamefilisika, watu wengi wameteseka kwa ajili ya mikopo, kwa sababu kuna roho zinazotafuna. Roho ya umaskini inanyonya ile kitu na inakuwa ni tabu sana na inakatisha watu tamaa.
Mm.
Lakini ndugu mtazamaji, Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Kama yule mtu wa nchi ya Wagerasi alifunguliwa akatolewa kwenye umauti, maana alikuwa ni wa makaburini, hata wewe pia Yesu anaweza kukutendea makuu.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Amina. Na pia tunafahamu kuwa roho ya umaskini ni dhambi au umaskini ni dhambi.
Ndiyo. Ni dhambi, na dhambi yenyewe tukisoma Kumbukumbu la Torati mstari wa 22 na ule wa 23, neno la Mungu linasema hivi: usiache kutoa zaka fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu yako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Mstari wa 23, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake. Upeleke huko zaka zako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe yako na kadhalika. Lakini unakuta ndugu yangu, dhambi yenyewe inakuja unapoacha kumtolea Mungu kikamilifu fungu la 10. Hiyo ni shida, ni tatizo, itakuletea umaskini, kwa sababu Mungu hawezi hata kumzuia yule alaye.
Amen. Amen.
Ukisoma Malaki utaona kwamba nami kwa ajili yenu, Malaki 3:11 anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye.
Ndiyo.
Sasa kama umetoa zaka kamili, Yesu anakemea magonjwa.
Amen.
Lakini kama hujatoa, yani uwe na uhakika kwamba lazima utapata shida, kwa sababu hapa anasema usiache kutoa nini zaka fungu la 10.
Amen.
Na kwa nini anasema usiache kutoa zaka? Unapotoa zaka pia Mungu anakuambia tu katika neno lake takatifu. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 7 ule mstari wa 15 anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo wewe, maradhi unayoyajua wewe ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. So unaona hii ni baraka sana.
Amen.
Yaani yule anayekuchukia ukiwa wewe ni mtoa zaka, Yesu anaondoa roho ya umaskini kukufilisi kupitia magonjwa. Shetani alitaka kufilisi kupitia magonjwa, lakini kwa kuwa ni mtoaji wa zaka, roho ya maskini itapigwa kupitia ile zaka yako, kwa kuwa Yesu anamkemea yule alaye.
Ndiyo. Amina. Amina kwa.
Hata kutokufanya kazi vizuri kwa bidii nayo ni dhambi. Kisome ile Mithali 19:15 anasema UVIVU humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mtu mvivu itaona njaa.
Amen.
Kwa hiyo umaskini ni dhambi, uvivu nao ni dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ufanye kazi kwa bidii ofisini ulikoajiriwa. Kama wewe unafanya kazi za ndani, fanya kwa bidii.
Amen.
Kama wewe ni ofisini, ni biashara yako, amka usiku. Kwa mfano bodaboda, mnisikilize vizuri.
Amina kwa.
Wenzako wanaamka alfajiri, wanapiga kazi. Ikifika saa 2 watu wamesha katika kwenda makazini. Wewe saa 2 ndio unatoka nyumbani, alafu unaita wenzako wachawi. Wachawi kivipi? Njoo Loeva kuanilia kufundisha namna kutafuta hela. Amka asubuhi asubuhi kabla giza halijaisha.
Amina kwani.
Amen.
Kwani umenikumbusha kuna andiko.
Ndio.
Mtu mvivu hukimbia akisema simba anakuja.
Mvivu huwa anasema nje kuna simba.
Ehe.
Yaani hawezi kwenda kulima. Yaani mvivu hata kama akiwa na shamba la kulima, atasema nje kuna simba.
Eh.
Sasa kama nje kuna simba, maana yake ni kwamba hataki kwenda nje.
Hataki kuwahi.
Mithali 19 anasema hivi, 19 mstari wa 24, mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, yaani anaweka mkono wake kwenye sahani. Alafu anapotia mkono wake kwenye sahani, ila hataki hata kupeleka kinywani mwake. Amechukua sawa, amemega tonge, mpaka kupeleka kinywani ni shida.
Ndiyo.
Yaani unaona ni shida, atafinya hivi kama ni atashika hivi. Alafu mtu mvivu akosi sababu.
Atakwambia, yani kuhani aliongea vitu vizito, akasema mtu mvivu atakwambia nilichelewa kulala. Nilichelewa kulala. Kwa kama alichelewa kulala maana yake anachelewa kuamka. Jamani, hebu tuache hizo tabia. Kwa sababu shetani atatumia ule uvivu kuleta umaskini wa kutosha.
Amina kuhani.
Kwa nini Mungu alimwambia Adamu na Hawa, limeni bustani na kuitunza? Walilima na kuitunza.
Amen.
Na kweli walilima kweli na kuitunza.
Amen.
Kwa na wewe bustani ambayo Mungu ameweka mbele yako, ofisini, shambani, kwenye mboga mboga na nini, basi hebu ifanye, usiwe mvivu.
Amina kuhani.
Kuna wengine wanaweza kusema sasa huyu kuhani Lucy mbona anaongea uvivu uvivu? Ni kweli uvivu mbaya. Uvivu ni mbaya sana.
Uvivu mbaya.
Uvivu ni mbaya kama mkulima, yani wakati wa baridi. Unajua kuna mazao mengine wakati wa baridi ndio wanatakiwa kuvuna, wanatakiwa kulima, lakini mtu anakuambia wakati wa baridi, mtu mvivu hapendi kulima wakati wa baridi.
Ndiyo. Amen.
Wakati wenzake wanaenda shambani, yeye amejipiga pamba zile nzito zile.
Kuhani, tuchukulie mfano.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakulima wote wangekuwa wavivu.
Tungepata wapi chakula?
Ehe, ndugu mtazamaji, acha uvivu.
Ndiyo.
Kwa kweli kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada tunapata masomo ambayo ni mazuri sana, masomo ya kutufungua. Ndugu mtazamaji, karibu LOEVA Ministry, Mlima wa Ibada, siku ya Jumapili kuanzia saa 3. Uungane nasi katika ibada hizi, hakika utapata kubarikiwa sana. Na siku ya Jumanne vile vile ibada ni kuanzia saa 10 jioni na kuendelea. Usikose. Pia mwalike ndugu, rafiki, jamaa ili nao pia wapate kubarikiwa na maneno ya Kuhani Eliya ambaye anashushiwa na Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji. Lakini pia ninaomba na ukasome pia na ile Mithali 20 mstari wa 4. Unajua mtu mvivu hatakika kulima wakati wa baridi. Na pepo la uvivu ni baya sana, linaleta umaskini wa kutosha.
Amen.
Tuwe na nguvu.
Amina.
Karibu sana, karibu sana upate kuhudumiwa. Na zaidi sana ni madhabahu ambayo inajibu. Unajua ukikuta mtumishi anayekuambia ukweli,